Kuwepo hapa na kila uliyefika hapa tarajia kutoka na baraka zako ambazo Mungu amezikusudia. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa neema na kwa nguvu na kwa mamlaka na kwa uhai aliyotupatia na kutupa kibali cha kuwepo katika ibada hii siku ya leo, kwa sababu kuwa ibadani hapa inawezekana kwa mwingine haikuwa jambo rahisi, lakini kwa mkono wa Mungu imewezekana. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, lakini pia ninataka nitoe shukrani za dhati kwa watumishi ambao Mungu amewapa neema na kibali cha kuanzisha huduma hii katika mji huu na katika eneo hili, ambao ni Pastor John pamoja na mke wake. Naomba tupige makofi mazuri kwa ajili yao. Mmebarikiwa kuwa na wachungaji wazuri sana. Kuna saa nilikuwa nimekaa ofisini nikawaza kama nimchukue hivi nikiwa na safiri safiri nikiwa namwagizaje Arusha, hapa mbaki na mama, si ndio vile? Wangapi tunakubaliana? Kama hivi mwezi wa 9 mwishoni au wa 10 wiki ya kwanza nitakuwa Dar es Salaam, so nimchukue akuje pale Arusha kae wiki moja, nikirudi Arusha narudi huko. Hamtaki? Kwa nini? Wangapi hawataki? Wachoyo wo. Hiyo ni roho ya uchoyo hiyo. Haleluya. Na mimi zamani walikuwa wananizuia hivyo hivyo, lakini sasa wangenizuia mimi mngeniona hapa. Unafikiri nimekuja watu wangemefurahi? Hapana, kuna watu wamenuna mpaka saa hii. Lakini niko hapa. Kwa hiyo nyinyi mtanuna tu, kuna siku atasafiri. Hawataki kusema amina. Sasa mnafikiri huyu ni wa hapa? Ni wa muda mrefu hapa? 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 Poleni sana. Hapa hivi? Mpambane. Yaani hapa hivi baada ya miezi 6 mtashangaa tu, atakuwa anawaambia tu Jumapili kuja hapa. Mnakuja hapa mnakuta mke wake. Sasa hiyo sauti itakwisha kuwa ya bezi bezi, sio hii ya sasa hivi ya kubembeleza bembeleza. Haleluya. Nashangaa simama hapa. Hiyo yake ya sasa hii, weka mikono juu, tumshukuru Bwana. Haitakuwa hiyo. Haleluya, itakuwa sauti nyingine kabisa. Anyway, niachane nayo nisiwakoroge mkanichukia tukashindwa kwenda ibadani vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Baba yenu yuko hapa, atakuwa hapa. Haleluya. Ehe, lakini ukweli ni kwamba hata ukinuna itafika siku ya safari. Na ukiona mchungaji asafiriki, ujue wewe na mchungaji wako wote mmedumaa. Tumeelewana mpaka hapo? Kama mchungaji wako hajawahi kusafiri, usiwahi tarajie kama utaenda Ulaya. Usiwahi tarajie utasafiri nje ya mkoa. Ukisafiri ni kutoka hapa kwenda kijijini kuzika, unarudi. Na ukirudi unarudi na majini ya ukoo. Naomba usalimu watu watano, kila utakayemgusa mwambie hivi. Angalia unaenda na haraka. Nataka kusalimia watu watano. Nyinyi ambao mmeshakaa, Mungu awasamee kabisa. Hongera kwa uzee. Salimia watu watano. Ila nakupa mtihani. Kila utakayemsalimu umwambie kitu kizuri na visifanane. Salamu tunaweza fanana hiyo, Bwana Yesu asifiwe. Neno litakalofuata ya baada ya Bwana Yesu asifiwe lisifanane na utakalomwambia mtu mwingine. Kwa wote watano uwaambie maneno tofauti. Nani amenielewa? Na wewe ukisalimiwa sema amina, alafu usikilize unaambiwa nini, na baada ya kusikiliza umeambiwa nini, na wewe mtamkie. Tumeelewana? Mko tayari? Haya, 1 2 3, anza kazi. Hawatasikilizana, usipige hiyo.
Umemaliza? Ukimaliza watano ukae, kama hujamaliza uendelee. Haya, kaa. Kama hujamaliza mpaka sasa una roho ya kuchelewa. Bwana Yesu asifiwe. Inua mikono miwili juu hivi. Shusha. Inua tena. Shusha. Inua tena. Shusha. Wewe maneno katika maneno uliyoambiwa lipi unakumbuka?
Mimi nililikumbuka, nimeambiwa kwamba nilivyokuja leo lazima nitoke na kilichonileta hapa.
Utoke na kilichokuleta hapa. Maana kama ulikuja na mizimu unatoka na mizimu yako. Wewe unakumbuka nini ulichoambiwa? Katika matano ulioambiwa, niambie moja.
Bwana Yesu anitunze.
Umekalili jepesi. Wewe umeambiwa nini?
Nimeambiwa hivi Mungu ananipenda.
Wewe?
Mungu yuko pamoja nami,
Mungu yuko?
pamoja nami.
Ulimuona? Anyway, inua mikono miwili juu sasa vizuri. Nikisema inua mikono juu sio unainua hivi. Unainua hivi. Sawa, juu kabisa. Na ukiinua hivi maana yake unasurrender mbele za Bwana. Amen. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Bwana jioni ya leo nainua mikono yangu mbele zako, ninatangaza kibali chako kiwe juu yangu.
Jioni ya leo nainua mikono yangu mbele zako, ninatangaza kibali chako kuwa juu yangu. Jioni ya leo ni jioni yangu ya miguu yangu kukombolewa, kupiga hatua kwa jina la Yesu.
Jioni ya leo ni jioni yangu ya miguu yangu kukombolewa, kupiga hatua kwa jina la Yesu.
Jinsi nainua mikono yangu, ninatangaza malaika wa Bwana wenye mamlaka dhidi ya miguu yangu leo waje hapa, wakomboe miguu yangu, wabariki miguu yangu kwa jina la Yesu.
Jinsi nainua mikono yangu, ninatangaza malaika wa Bwana wenye mamlaka dhidi ya miguu yangu leo waje hapa, wakomboe miguu yangu, wabariki miguu yangu kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Piga Yesu makofi. Niongezee low kidogo kwenye mic. Kama sio nilikuwa natumia jana. Low kidogo. Haleluya. Nataka tujifunze kidogo kuhusu miguu. Nitaongea tu kifupi, maana hapa ni kama sijui kuna roho ya kuchelewa kuingia ibadani, sijaelewa. Saa hii saa 12 kasoro. Ama kuna roho ya kumaliza ibada saa 1 hapa. Bwana asifiwe. Tutamaliza saa 2? Hapana. Maana kuna watu juzi ile tulienda, mtu anaenda huko mbali sana. Nataka tujifunze maneno ya Mungu kidogo sana, na tutasoma maandiko ambayo watu wengi wameyazoea kusoma. Sawa? Lakini ni maandiko yaliyobeba nguvu ya kukusaidia wewe jioni ya leo. Amen. Tunaanza andiko la kwanza, kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 3 hadi mstari wake wa 8. Yule ndugu alikuwa anasoma yupo ama amestaafu? Amepotea. Mwingine hayupo? Eh? Wewe pale, wewe huyo soma. Wewe. Kama hujui kusoma tutaelewana vizuri. Utakuwa unasoma Biblia. Kuanzia leo nimesoma Biblia kanisani. Ukikosa ibada hata kama sipo, naomba Mungu akutumie fimbo zikupige miguu. Umeelewa? Eh? Haya, twende kazi. Nimesema kitabu gani? Wafalme wa Pili sura ya 7 kuanzia mstari wa 3 mpaka mstari wake wa 8. Karibu.
Inasema,
Simama. Unaanza kusema hivi, ninasoma kwa jina la Yesu au ninasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Baada ya hapo unarudia, unasoma wapi? Haya, twende.
ninasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa
Kuanzia mstari wa 3.
3 inasema, basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji.
Jiamini, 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 relax. Sawa? Jiamini, relax kabisa. Alafu toa sauti kama vile unaoimbaga.
Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma
Ongeza tena sauti, punch nyingine.
Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzoni mwa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu. Kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha mienendo ya magari na kishindo cha farasi, basi kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiria wafalme wa Wahiti. Amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka, wakakimbia kungali giza bado. Wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama walivyokuwa. Wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na wakanywa. Wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili, vile vile wakachukua vitu, wakaenda wakavificha.
Amen. Mpigie makofi. Simuona ameweza. Sasa urelax, sawa? Na ukisoma unasoma kwa nini? Kwa sauti. Tunaenda tunasoma andiko la pili, kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 19. Luka sura ya 10 mstari wa 19.
Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Luka sura ya 10 mstari wa 19. Inasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii.
Ishia pale. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma maandiko mangapi? Mawili. Haleluya. Maandiko yote yanahusu habari za miguu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu gusa magoti yako hivi, sema wewe miguu yangu, kwa sauti, kwa hasira, kuanzia leo pokea mamlaka ya kufika mbali kwa jina la Yesu. Amen. Nataka tujifunze kidogo kuhusu miguu. Wangapi wamekuja na udongo? Nilisema leo kila mtu aje na udongo. Wangapi wamekuja nao? Inua vizuri. Okay, shusha. Kitu cha kwanza tunapoongelea kuhusu habari ya miguu, uelewe kwamba mwanadamu yoyote ili amove, atoke eneo moja kwenda eneo lingine, ni lazima awe na kiungo kinachoitwa nini? Miguu. Haleluya. Mwanadamu yeyote ili apande usafiri wowote ni lazima awe na kiungo kinachoitwa nini? Miguu. Bila miguu hauwezi panda gari. Bila miguu hauwezi safiri kwenda Ulaya. Bila miguu hauwezi panda ndege. Bila miguu hauwezi enda hata kijijini ulikotoka. Bila miguu hauwezi ingia nyumba nzuri. Bila miguu hauwezi ingia ofisi nzuri. Bila miguu hauwezi fanya vitu na watu wakafurahi. Haleluya. Sasa kwa nini naongelea miguu? Miguu kwenye ulimwengu wa kiroho, Mungu ameipa mamlaka ya kutawala na kumiliki ardhi. Kwa mfano, ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27 na wa 28. Haleluya. Wakati Mungu amemuumba mwanadamu, baraka ambazo Mungu alimpatia mwanadamu, kitu cha kwanza ilikuwa ni baraka za maagizo. Baraka za nini? Za maagizo. Akamwambia hivi, kuanzia leo uende ukaitiishe nchi. Ukafanya nini? Neno kuitiisha maana yake ukaiamuru. Nchi ilipokuwa inaongelewa ni ardhi. Ukiona Biblia inatamka sehemu neno nchi, ukiona hahitaji mipaka yake, ujue kama inaongelea nini? Ardhi.
Haleluya. Jambo la pili, Mungu akamwambia nenda ukatawale ndege wa angani. Jambo la tatu akamwambia nenda ukatawale samaki wa baharini na viumbe vyote vinavyoishi vyenye uhai vinavyotembea kwenye maji, yani kwenye bahari, na viumbe vyote vinavyotembea juu ya nini? Ya nchi. Haleluya. So miguu imepewa mamlaka, yani ile uwezo wa kutawala na kumiliki, nguvu yake inatokea wapi? Kwenye miguu. Nani ananielewa mpaka hapo? Ndio maana kwenye kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 19 anasema twende tukakanyage. Ukafanya nini? Kanyaga nyoka na nge. Nyoka inawakilisha ufalme wa shetani. Sawa? Nge inawakilisha pia ufalme wa nini? Wa shetani. Haleluya. So wakati anasema ukakanyage nyoka zote, ukanyage nge na ukanyage nguvu zote za yule nani? Adui. Hizo nguvu zote unazikanyaga ziko wapi? Kuna mtu amenielewa vizuri? Rudia tena kusoma Mathayo, Luka 10:19.
Luka 10:19, nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Nasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui.
Pause pale. Amewapa nini? Wewe umepewa nini? Amri. Mtu unayepewa amri maana yake umepewa mamlaka. Umeelewa vizuri? Ya kukanyaga. Ya kufanya nini? Maana yake unaenda kukanyaga nyoka sio kwa sababu unataka. Unaenda kukanyaga nyoka kwa sababu umeagizwa. Sasa je, utakanyaga nyoka na ikiwa hauna nguvu juu yake? Anakuagiza juu ya vitu vingapi? Cha kwanza nyoka, cha pili nge, cha tatu nguvu zote za yule. Hizi nguvu unazionaje ili uzikanyage? Maana nyoka ukija kawaida hivi usitoke, ukitoka kiroho, sawa? Ukija kawaida nyoka si inaonekana, si ina umbo. Nge si inaonekana, si ina umbo. Nguvu inaonekana. Sasa utaikanyagiaje? Nani ananielewa mpaka hapo ninachokiongea? So unajua hapa tunasomaga tu andiko kwa haraka haraka tu. Imeandikwa nitakanyaga nyoka na nge. Sasa nakanyaga nyoka zote, nge zote. Nguvu unakanyagaga. Haleluya. Kama anasema ukanyage na nguvu zote za yule adui, manake kuna nguvu huwa inaishi chini ya ardhi. Kama anasema ukanyage nyoka, kwa sababu anajua nyoka inatembea kwenye nini? Kwenye ardhi, na tayari ilishapewa laana kwamba itatembea kwenye nini? Kwenye mavumbi, na itakula mavumbi. Kwa ukiagizwa ikanyage, alikuwa anajua unakanyaga kitu kilichoko kwenye nini? Kwenye ardhi. Nani ananielewa? So miguu imepewa mamlaka ya kutawala. Sasa ili uthibitishe bado kama miguu imepewa nguvu ya kutawala, kaa tu dada, utasoma pia kitabu cha Yoshua sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa tatu. Yoshua sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu. Mimi nanukuu mistari mifupi. Haleluya. Anamwambia hivi, Mungu anamwambia Yoshua ya kwamba Musa mtumishi wangu amekwisha kufa, sasa ondoka wewe na wana wa Israeli uvuke mto huu Yordani, alafu itakuwa baada ya kuvuka kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa kumiliki kama nilivyomwapia Musa. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu umepewa kufanyaje? Kumiliki. Je, unakanyaga wapi? Unamiliki nini? Nani ananielewa? Nilikuwa nakufundisha tu ujue kwamba tunaombea miguu kwa sababu miguu imepewa uwezo wa kutiisha roho zilizopo kwenye ardhi ama nguvu zinazoishi kwenye ardhi. Miguu yako imepewa mamlaka na uwezo wa kuvunja laana inayoishi kwenye ardhi. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo sasa, isipokombolewa, isipoombewa, isipokuwa na nguvu ya kimungu, bado utakanyaga sehemu yenye laana, alafu wewe unalaaniwa. Lakini ikiwa hiyo nguvu iko pale, tayari miguu yako iko tofauti na wengine, ile nguvu ya pale haitakudhuru. Ndio ukisoma kitabu cha Mwanzo bado ukitakutana story ya mtu anaitwa Rutu. Haleluya. Rutu alienda sehemu panaitwa Yordani, bonde la Yordani, mahali ambapo kulikuwa kuna Sodoma na nini na Gomora. Haleluya.
Wakati Mungu anataka kuangamiza ile Sodoma na Gomora, Mungu alianza kuongea na Ibrahimu. Ibrahimu akamwambia uokoe ndugu yangu. Na Mungu akatuma malaika wakaenda kumtoa Lutu usiku wa alfajiri kabla Sodoma haijauawa, haijateketezwa. Lakini Lutu alikuwa anaishi kwenye lile eneo ambalo watu wote wanatenda dhambi, eneo ambalo watu wote Mungu ameshawachukia, eneo ambalo watu wote hawataki kusikia habari ya Mungu. Kuna mtu anaelewa mpaka hapo? Lakini Mungu akamchomoa mtu katikati ya wale watenda dhambi, akamchomoa mtu. Kwa sababu gani? Miguu yake haikupelekeshwa. Alikuwa na mamlaka ya kudhibiti roho ya dhambi isimuingie yeye. Nani ananielewa? Yaani namaanisha hivi, miguu yako isipokuwa imara kwenye ulimwengu wa kiroho, unaweza ingia mtaa wa watu ambao wana madeni. Na wewe umeingia pale, una hela, una mtaji, unajiweza, unajielewa. Utakapoanza kuishi pale, baada ya muda utaanza kukopa kopa, na kila ukikopa unashindwa kulipa, kila ukikopa unashindwa kulipa, kila ukikopa unashindwa kulipa. Mwisho wa siku unaanza kuwa ni mtu ambaye una madeni, madeni maarufu. Nani ananielewa? Shida hapo haikuwa kwako, shida iko wapi? Kwenye mtaa. Na wewe kwa sababu huna nguvu ya kubadilisha matokeo yaliyopo kwenye ule mtaa, tayari utafanana na watu wa ule mtaa. Nani ananielewa? Kwa nikiombea miguu yako, nataka ukikanyaga mahali uwe na uwezo, kama pale mahali pana roho zilizo kinyume chako ama ziko kinyume na watu kwenye ile eneo, wewe ukiingia zile roho zinatakiwa ziwe chini ya mamlaka yako. Ndio maana Mungu akasema na maadui zenu watakuwa chini ya makanyagio yenu. Makanyagio ni nini? Miguu. Mungu tayari? Tunaenda sawa? Yeah? Unaona kwa mfano kama mtaa kama huu, si ndio? Unaweza ushangae marufuku kuwa na kanisa. Kwa akija mchungaji ambaye miguu yake haina mamlaka, hataweza kuongoza kanisa. Atakaa siku tatu nne, vimenishinda mimi naviacha. Kanisa ni mateso, anaondoka. Umenielewa? Kilichomuondoa ni nini? Sio kwamba hana upako, ni miguu haina mamlaka. Nani ananielewa? So kama nataka tuombe miguu yako, nataka tuone watu ambao wanaweza ingia eneo ambalo watu wanafanyaga biashara wanafilisika, lakini kwa sababu wewe umembeba Yesu, unaingia pale unafanya biashara unafanikiwa. Wangapi wanaamini inawezekana? Sasa Bible, tunarudi kwenye story tuliyoisoma. Bible inasema ya kwamba kulikuwa kuna vijana ama watu wanne walikuwa na ukoma, yani wagonjwa ambao tayari wana ukoma kwenye miguu yao, ambao tayari kwa desturi zao za Wayahudi walikuwa wametengwa kwa sababu ya ugonjwa walionao. Na hii desturi yao iko tu inafanana ya kwetu. Tofauti yetu sisi, kuna watu hawana ukoma ila wana roho ya ukoma. Ushaona maskini anapendwa na watu wote? Kama wewe ni maskini alafu unapendwa na watu wote, wewe sio maskini. Hujanielewa bado. Maskini hawezi pendwa na watu wote. Tumeelewana? Maana maskini yoyote ni msumbufu. Halo? Narudia. Maskini, sikusemi wewe, mimi naongelea maskini. Wewe ungekuwa maskini usingefika hapo. Umekujaje? Ulishuka kutoka mbinguni? Hey, kama ulitembea bado una nguvu, si una nguvu? Una nguvu ya kutembea, bado wewe sio maskini. Haleluya. Maskini yoyote ana roho ya usumbufu, msumbufu, halizikagi. Maskini unaweza mpatia milioni 1 hapa sasa hivi. Akienda hapo hivi akirudi, anakwambia ile milioni 1 ulinipatia, nimekumbuka kitu kingine, nimeona haitatosha. Naomba niongezee nyingine 500,000. Ukisema ngoja nimpe 500,000 niepuke usumbufu, akienda nakwambia nimefika nyumbani, kumbe paka na panya walikuwa wanakimbizana juu ya dari, wamevunja dari. Naomba nisaidie hela ya kutengeneza dari. Anaitwa nani? Maskini huwa aridhiki na kitu chochote. Yaani maskini alizikagi na msaada. Kama wewe haulizikagi na wanaokusaidia, hauliziki, unasaidiwa na hauridhiki, wewe ni maskini na utakufa maskini. Kamwe hata uombe uvunje roho ya umaskini, kama hauna roho ya kuridhika, wewe utakufa nani? Nani ananielewa? Maskini oye.
Maskini huwa haridhiki. Hata watumishi kanisani. Mimi nimeishi na watumishi sana. So hapa hivi sijajua kama na kwenyewe kuko hivyo. Unasikia pastor? Ukiwa na mtumishi kanisani, waimbaji, wapiga vyombo, maana huku ndo wanakulaga kulaga hela. Au wa vyombo hapa. Kila ukimpa hela, kesho anakuletea shida. Kila ukimpa hela, kesho anakuletea nyingine. Unampa hela leo, kesho anakuletea shida nyingine. Leo anakuambia mama yake anaumwa, kesho akija anakuambia kodi imeisha. Siku inayofuata tena anakuja nakwambia nilikuwa naumwa usiku, nimeenda kukopa dawa nani duka la madawa. Siku inayofuata anakuja nakwambia nilikuaga na mchumba zamani, alikuaga tuna mtoto naye, na hajawahi sema amekaa kanisani miaka miwili. Sasa yule mtoto anaumwa, naomba unisaidie hela aende hospitali. Unampatia hizo hela, anakuja tena siku nyingine anakwambia yani drums imepasuka. Matatizo kila siku yanakuwa yanafanya nini? Hayaishi. Huyo mtu mimi kwangu nafukuza. Nisipomfukuza namuingiza maombi ya siku 7 kavu. Sasa saizi sijaanza, nina utaratibu, niko najenga. Nataka kule najenga chumba maalum cha kufungia watumishi. Nikiona ananisumbua sana kila siku anaomba hela halidhikagi. Naomba siku 7 kavu. Chui na kufungia chumbani kule na kuwekea birika ya kuchemshia maji. Utakunywa maji tu ya moto. Wewe ukiamua kunywa maji asubuhi mpaka jioni utajua wewe, lakini chakula hakuna mpaka siku 7. Inategemea na Roho Mtakatifu ataniagizaje. Hiyo ni mambo ya kiroho, haihusiani na serikali. Sio gereza. Wangapi wananisupport? Wengine wananiangalia kwa huruma. Sio huruma. Wewe unafikiri kuja kuwa mchungaji ni kazi ndogo? Sio kazi ndogo. Lazima usulubishwe kwanza kidogo. So walikuwa wametengwa na ilikuwa ni utaratibu wao. Haleluya. Kama vile inawezekana hata wewe sasa umetengwa na watu. Inawezekana bado sio maskini wa kukithiri hivyo, lakini watu tu wamekutenga. Yaani wewe hakuna anayekusaidia. Una haki ya kusaidiwa lakini huwezi kusaidiwa. Una haki ya kupewa msaada lakini hupewi. Nani ananielewa vizuri? Wakati mwingine usiwalaumu wanaokataa kukusaidia. Peleleza miguu yako kwanza. Je, ina uwezo wa kumiliki vitu vyao? Ina uwezo wa kunyang'anyia vitu vilivyoko mikononi mwao? Naenda polepole hapo ili unielewe. Haleluya. Wangapi waliwahi kuomba kitu kizuri kwa mtu wakapewa? Chochote, iwe hela, iwe kitu kizuri ambacho moyo wako ulikuwa yani unatamani ukipate, ukakiomba kwa mtu na huyo mtu akakupatia. Inua mkono juu. Inua vizuri. Kuna watu hawajawahi omba ama hawajawahi kupewa. Shusha. Ambao ulikuwa unaomba kitu kizuri lakini hujawahi pewa. Inua mkono. Nyinyi ndio mnahitaji maombi ya ukombozi wa miguu maradufu. Haleluya. Ukiona maisha yako unaenda muomba mtu kitu anacho, ana uwezo wa kukupatia, sawa, anakataa kukupatia. Wakati mwingine sio kwa sababu hujui kuongea. Nguvu ya kutawala roho yake ya kutoa haipo miguuni mwako. Sijui Mungu ananisaidia. Sijui nieleweke aje. Utanielewa tu baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wakati wale wakoma walipokaa, wakakaa wakafikiria, kulikuwa kuna njaa, wakawaza, tukisema turudi kwetu walikotufukuza tutaenda kufa. Wewe upige hesabu sehemu ambayo walishawakufukuza, sasa njaa ndio imekukumba na tena wana njaa. Yaani mtu alikuwa ameshiba akakufukuza, unamrudia akiwa na njaa. Alafu na wewe, mtu yote mwenye njaa asili yake anakuwaga na hasira. Halo? Mtu yote mwenye njaa kali anakuwaga na nini? Anakuwa mlegevu legevu, lakini ukimjia kizembe, majibu utakayopewa unajiuliza huyu naye wa wapi? Kumbe ni nini? Njaa. Sema njaa nikome. Sema njaa nikome. Haleluya. Wewe unafikiri watu wanasema adui yako muombee njaa, unafikiri walikuwa wanamaanisha nini? Wanajua atakasirika anaenda kujinyonga peke yake. Nani ananielewa? So wakasema wacha tuende kwenye jeshi. Walikuwa wametengwa, wako nje ya mji.
Kama ambavyo kuna watu ambao saa hii umetengwa uko nje ya wanaomiliki pesa, umetengwa uko nje ya wanaomiliki nyumba. Kuna watu umetengwa uko nje ya wanaomiliki vyeo, umetengwa uko nje ya wanaomiliki mitaji ya biashara, umetengwa uko nje ya wanaomiliki ndoa, umetengwa uko nje ya wanaomiliki vitu vya thamani. Tangu kila ukipambana ufanye kitu cha maana kinakataa. Kila ukipambana ukae kwenye nafasi fulani kazini inakataa. Kila ukipambana unasema umfurahishe mtu bado tu ndo unakosea. Unajiuliza umekosea nini? Shida ni miguu. Nani ananielewa? Bible inasema wakasema, wacha twende, haturudi kwa ndugu zetu, tunaenda kwa maadui zetu. Ndani yao, ninachoshukuru Mungu, walipata ufunuo ya kwamba adui zao ndio wana vitu vyao vya thamani. Watu wengi hata saa hii, Wakristo wengi hawaelewagi kama vitu vyao vya thamani viko na maadui zao. Unaweza kuwa unateseka hapa kila siku, Mungu nisaidie, Mungu nipatie hela, Baba usinisahau, Baba unikumbuke, unikumbuke Baba, usinisahau Baba unikumbuke. Kumbe Mungu alishaachilia baraka yako, na kuna mchawi tu jirani amechukua baraka zako zote. Kumbe inahitajika nini? Unahitajika upewe mamlaka ya kuwaendea maadui zako walioshika vitu vyako. Na ninapokomboa miguu yako leo na kuiombea miguu yako leo, ninataka miguu yako ikakanyage mahali adui yako alificha vitu vyako, alafu ukachukue vitu vyako. Kama kuna mtu alificha ramani yako ya ujenzi, ninatuma miguu yako iende ikachukue hiyo ramani leo katika jina la Yesu aliye hai. Bible inasema ya kwamba wakati wale wakoma wanatembea, kumbe Mungu akaamua kuachilia kishindo kwa miguu yao, akaachilia roho kwenye miguu yao, ile roho ikaingia kwenye ardhi. Wakati wao wanatembea kawaida, Washami wakaanza kusikiliza vitu, wakasikiliza vitu vingine vya tofauti. Wao wanatembea kawaida polepole, lakini Mungu akatengeneza sauti ya vishindo vyao, na hiyo sauti ya vishindo vyao ikatengeneza jina la aina ya kishindo. Haleluya! Ikatengeneza jina la aina ya nini? Ya kishindo. Haleluya. Wakoma, Biblia inasema wakati wanatembea, Mungu akawasikilizisha Washami jeshi la aina gani? Jeshi la wapanda farasi. Jeshi la nini? La wapanda farasi, farasi wa vita. Wakati wanakimbia, wakoma wanatembea kawaida, lakini Mungu anapeleka sauti ya kishindo cha farasi. So ninapoombea miguu yako leo, ninataka unapoingia popote pale, kama kuna watu waliokuzoea, Bwana abadilishe sauti ya miguu yako. Bwana abadilishe sauti ya miguu yako. Sauti ya miguu yako na kishindo ikibadilika, kuna mtu alikuwa anakusumbua usiku na mchana, ataanza kukuogopa. Kishindo chako kikibadilika, kuna mtu alikuwa anakuzomea asubuhi, lakini ataanza kukuogopa. Kuna mtu ananielewa ama hanielewi? Sema, Bwana badilisha miguu yangu leo. Bwana badilisha miguu yangu leo. Bwana komboa miguu yangu leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Hii mic leo ni kama natumia nguvu sana, sio kama jana. Ni nini? Haleluya. Ni ndio nilikuwa natumia jana. Yes, haleluya. Inaonekana kama unanielewa vizuri? Halo. Cha kwanza wakasikia kishindo cha nini? Cha farasi. Haleluya. So leo kuna watu hapa, unapotoka hapa, mimi nakupatia nguvu na mamlaka kwa miguu yako. Kuna mahali utatembea kawaida, lakini wao watakuwa nasikia hicho kishindo kwenye nyumba zao. Wewe unakuwa unatembea kawaida, haukimbii, lakini wao wanasikia farasi zinakimbia. Ninakutuma kwenye biashara kesho utakapokwenda, yeyote aliyekuwa anazuia biashara yako, kishindo chako kikamkimbiza akae mbali na wewe. Ninakutuma kwenye duka lako saa hii ukitoka hapa, utakapofika hapa majini ya chuma ulete yote yakasambaratike katika jina la Yesu aliye hai. Nakutuma kwenye nyumba yako leo, utakapofika wale wachawi wanatumaga wanyama wa kichawi, wanakutumia panya, wanakutumia inzi, wanakutumia mijusi, kuanzia mijusi yao ikasambaratike na wao wakasambaratike. Bwana akakusawishe katika jina la Yesu aliye hai. Unanielewa ama hujanielewa? Bible inasema ya kwamba wakati wanaendelea kutembea, Washami wakasikia kishindo kingine kinaitwa kishindo cha mwendo wa magari ya vita. Kuna mtu ananielewa ama hujanielewa? Wakajua wakoma wanatembea, wana wasiwasi ndani yao, wanajua tunaweza kwenda kufa, lakini kumbe Bwana amewatengenezesha, ametengeneza.